Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia ili tusikie tunaanzia wapi na tunamalizia wapi, kwa sababu I'm going to do a critical analysis ambayo inahusu siasa katika taifa letu la Kenya. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kila mmoja ambaye anatazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu sana na kumbuka kusubscribe. Nashukuru sana kwa kusubscribe. Katika siasa, politics is about interest, na kila mtu anajitakia mema kufaulu haswa kupitia siasa. Rais William Ruto alianzisha vita dhidi ya ufisadi katika taifa letu la Kenya, na yeye mwenyewe alidai kwamba kuna ufisadi ambao unaendelea katika bunge la kitaifa na hata bunge la seneti kupitia kamati mbalimbali ambazo zinadai hongo kuandika ripoti nzuri. Wakati alianzisha hizi vita alisema hivi:
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them.
Sasa Rais William Ruto alikuwa na lengo fulani ambalo angependa kulitimiza. Baada ya kusema hivyo, jambo hili liliweza kusababisha wabunge kukasirika, baadhi yao wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, naye akatoa vitisho kwamba wanaweza hata kumwondoa Rais William Ruto. Tusikize Kimani Ichung'wah vile alisema.
Even the office of the president and even the president himself. That is why this house has powers under this constitution to impeach those in the executive, and those in the executive can do nothing to remove you from this house. Nothing and nobody should instill fear in you in doing your work as members of parliament, because you are duly elected by the people of Kenya to exercise oversight even over the executive.
Matamshi hayo yaliweza kuungwa mkono na mbunge mwingine ambaye alisema haiwezekani. Tusikize.
It is wrong, Honorable Speaker, for President to say he's fed on raw intelligence, Honorable Speaker, and moves to make such accusations against us. Anybody who becomes aware of a crime and keeps quiet of it is an accomplice. The Honorable President is an accomplice, Honorable Speaker. Why was he giving the 10 million shillings?
Order.
We are now going to bite. And Honorable Speaker, as I speak, there is a censure, I've tabled a censure motion. It is before you, Honorable Speaker, it's coming. We must now take our rightful position as a National Assembly. It is so painful. Some members of this House, most members have stood with the executive. They have defended the executive. They have suffered because of executive, Honorable Speaker. They have lost their popularity, some of them.
Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Rais William Ruto anahitaji yeye mwenyewe kuendelea kuwa katika uongozi na hata wabunge wanahitaji kuendelea kuwa katika uongozi. Huenda bunge la kitaifa liwasilishe mswada wa kumwondoa Rais William Ruto kwa sababu wamekasirika. Lakini kabla ya hilo kutimia, kuna yale ambayo yatatendeka haswa katika siasa za Kenya, kwa sababu wabunge ikiwa watang'olewa mamlakani sasa hivi, they are unpopular. 80% of the National Assembly members of Parliament wataenda nyumbani ikiwa uchaguzi utaandaliwa siku ya leo. Now, nataka tuchanganue kwa undani. Ruto ni kipi ambacho atafanya ili kunusurika kisiasa? Point number 1 is to dissolve the National Assembly, kulivunjilia mbali bunge la kitaifa. Kikatiba, rais anaruhusiwa kuvunja bunge la kitaifa, ndio, hata kabla ya uchaguzi. Ni kipi hiki ambacho kitafanyika? Kuna kamati ilikuwa inaongozwa na aliyekuwa jaji mkuu hapa Kenya, David Maraga. Mwaka wa 2020 walifanya mambo ya kuangalia katiba hapa na pale, wakapeana ushauri, pendekezo kwa rais aliyekuwa mamlakani wakati huo, Uhuru Kenyatta. Wakaomba kwa sababu gender equality imekosa kuafikiwa ama sheria imekosa kupitishwa katika bunge la kitaifa. Sasa rais ana mamlaka ya kulivunjilia mbali bunge la kitaifa kwa kukosa kuafikia ama kupitisha sheria ya gender equality, lakini Uhuru hakufanya hivyo. Sasa huenda Ruto atatumia mbinu hii aseme kwa sababu wabunge mlikosa kupitisha gender equality ambayo iliweza kupendekezwa na ile kamati ilikuwa inaongozwa na David Maraga, nimeamua kuvunja bunge la kitaifa ili iwe kama kisingizio baada ya kusema kuna ufisadi unaendelea kule na wabunge wote waende nyumbani. Atatumia hiyo, wait and see, kwa sababu kabla ya wabunge kumung'oa mamlakani, na yeye huenda ataamua awang'oe kabla ya yeye kung'olewa ili kunusurika kisiasa. Je, ni kipi kitafanyika baada ya bunge la kitaifa kuvunjiliwa mbali na Rais William Ruto? Haya yatafanyika ili uchaguzi mwingine uweze kuandaliwa within 90 days constitutionally. Lakini kuna wabunge ambao hawawezi kurejea katika bunge la kitaifa. Lakini kikatiba MCAs, governors na rais mwenyewe watasalia kuwa afisini, lakini wawakilishi wa kina mama, wabunge, maseneta wataenda nyumbani na uchaguzi utafanyika. Baada ya uchaguzi kufanyika, wakirejea katika bunge, tunaanza kuhesabu miaka 5 kuanzia 2025 na uchaguzi mkuu utafanyika 2030 baada ya miaka 5, kumaanisha Rais William Ruto na magavana na ma MCA watakuwa na extra 3 years in office. Ikiwa Ruto anataka kutumia mbinu hiyo, anaweza kufaulu na uchaguzi mkuu utafanyika 2030 instead of 2027, na ikiwa atawania na ashinde, atatoka mamlakani mwaka wa 2035. Lakini kuna yale ambayo yataendelea. Huenda wabunge wameona hatari ambayo inaweza kuwafuata mahali pale walipo, kwa sababu mambo sio mazuri. Ruto alianzisha jopo kazi kuhakikisha ya kwamba inakabiliana na ufisadi humu nchini, lakini wabunge nao wanaweza kuona hili linakuja ili waende nyumbani, nao waweze kuamua kumuondoa mamlakani hata kabla ya kulivunjilia mbali bunge lao. Lakini kuna swali ningependa kuuliza. Je, wewe unaunga mkono Rais William Ruto ikiwa ataamua kulivunjilia mbali bunge? Unaweza kuunga mkono ama huwezi kuunga mkono? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini. Lakini vita dhidi ya ufisadi vimeanzishwa, lakini vile kunaonekana ni hali hatari kwa viongozi kati ya wabunge la kitaifa na bunge lile la seneti na Rais William Ruto. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content. Also have WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being, whole of the have meet in the next video.
Bye bye.